Halo, halo. Siku yenyewe imefika. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya. Mambo ndiyo hayo. Yalikuwa mdogo naona kumbe ni makubwa. Ya. Naona sura kweli zimependeza. Kombe zuri au baya? Zuri baya. Mambo yamo. Haya. Asanteni sana. Karibuni sana. Hii ndio Pande Cup. Asante sana. Nina wajumbe wa kamati ya Pande Cup. Na nyewe waje miji kwa jina nadhani na mnanifahamu. Mimi naitwa Robert Nagabona Musiranga, mtoto wa visiwa vya Kurukuba. Namkaribisha mjumbe mmoja mwingine pale kwa katibu naye apige saundi kidogo hapa, na washukuru.
Pande Cup.
Hivyo hivyo kaza hujakosea.
Chukua hii hapa, chukua hii hapa. Asipingwe hizo bwana, chapu kwa haraka. Pande Cup.
Endelea tuondoke.
Pande Cup. Haya, ndugu zangu mabingwa wa mpirani ama Uruguayi, tunashukuru sana kwa kutuheshimisha.
Sawa,
Tungesikitika zaidi kama aka kakombe kangetoka nje ya pale. Kwa hiyo hapa leo hamna mbambamba. Kikubwa tulinatakiwa tuwakabidhi pesa yenu. Kikubwa tunatakiwa tuwakabidhi pesa yenu.
ndio.
Kwa hiyo hapo ningeomba mwakilishi wa Uruguayi aje, captain, team captain aje achukue mlungula, ikiwezekana tuchane hapa hapa au tuone na hesabu.
Kapteni, mwite kapteni, mwite kapteni. Unatakiwa mwite kapteni. Chana tuone. Chana tuone. Ndio katuwekea bukubuku. Chana tuone. Hesabu mwanangu kwa sauti.
Hesabu kwa sauti, sauti.
Kwa sauti. Hesabu kwa sauti.
Moja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Hela kwanza kwanza kule tujue tusibiwe. Wa tulia! Tulia kwanza, tulia. Tulia kwanza.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31,
Kama hajafika milioni hatuondoki.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Bwana, mmemwona ng'ombe? Ng'ombe wa 400,000 mmemwona?
Hakika mwanangu.
Bwana, tunashukuru sana.
Leta nikae nazo.
Tunachotaka watu wa mpirani wakanunue ng'ombe wao mwenyewe au wenyewe, kwa sababu hatukutaka janja janja, tukawapa ng'ombe wa 200,000 tukasema ni 400,000. Kwa hiyo wafugaji wapo, ng'ombe wa 400,000 ni ng'ombe, si katoto ka ng'ombe. Kwa hiyo kama kamati ya Pande Cup tunapenda kushukuru na hatutoishia hapa, tunaahidi mambo mengi na mazuri yanakuja. Hatutowatupa mkono watu mbalimbali wa michezo mingine. Kuna ukikinga ngumi inaitwa nini? Tutawakumbuka pia watu wa boxer.
Boxing.
Boxing, boxing.
Msiwe mbali, hatuna muda mrefu, tutakuja na kitu chengine kizuri
Champion.
Sema weke hela nzuri.
na chengine kizuri zaidi. Ila kuhusiana na Pande Cup itakuwepo, ipo na itaendelea kuwepo, na tutaboresha, zawadi zitakuwa kubwa nzuri zaidi ya hizi.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa na goalkeeper bora kwa sababu tunaona hapa ametunzwa na watu wa MPIRANI wenyewe, lakini kama kamati ya Pande Cup itakuja na zawadi mbalimbali kwenye michezo mingine ijayo.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na kipa bora, mfungaji bora, mchezaji bora na mashabiki bora. Tunasikitika kwa sababu tungekuwa tumeshaliweka hili, nadhani mashabiki bora pia ni wa MPIRANI.
Ndio. Sikupingi kaka.
Tunafurahi na tunawaahidi na vitakuja vingi vizuri kama kamati ya Pande Cup.
Sawa kaka Loja.
Ningependa kumkaribisha mwingine yoyote wa Pande Cup atie neno kidogo, kwa sababu sisi wengine tukishika maiki hapa asubuhi.
Ndio.
Na nakuja huko huko kwenye kigodoro, maana nimeambiwa kinaendelea, kina siku tatu.
Mwanasiasa wewe.
Jana ni ya kwanza, bado siku hizo nitakuja kukesha.
Mbili. Na kijamvi pia kipo, karibuni sana.
Nitakuja kwenye kijamvi.
Karibu.
Nitakuja kwenye kijamvi.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Nao.
Nani
DJ, DJ, DJ.
Pande Cup. Pande zuia kidogo.
Asante.
Pande Cup hoye!
Oye.
Jamani, kwa niaba ya Pande MPIRANI Uruguayi, napenda kuishukuru kamati ya maandalizi ambao ni wasimamizi wa ligi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa watu kwanza wamesimamia ligi kihaki bila ya upendeleo, ingalau ulikuwa kuna maneno kwamba hii ligi inaendeshwa na MPIRANI na Kivuleni, lakini ilifika siku watu wa MPIRANI na Kivuleni walikutana, lakini viongozi walisimama kama viongozi, hawakujali kwamba ni MPIRANI wala hawakujali kwamba ni Kivuleni.
Sawa kabisa. Ndio. Kila jambo huwa linasema. Ndio. Ndio. Ndio.
Walisema boli lipigwe na mwenye uwezo wake achukue anachostahili.
Ndio. Ndio.
Wa Kivuleni walilalamika kidogo, waligombana na hai kamati, lakini kamati haikujali kwamba imetoka Kivuleni.
Ndio. Ndio.
Imefika stage mpaka walishikiana mashati, lakini wao walisimamia msimamo.
Ndio. Tuko kwenye furaha sasa.
Inaonekana kwamba hawa watu ni wa Mungu, hawa watu wana haki na wanatenda haki, hawakuwa na upande wa aina yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo pale wanapostahili kupewa maua yao, jamani, uongozi wa mzee Mwagabo akiongozana na kamati yake yote wana haki kupewa stahiki yao.
Sikupingi rais. Ndio. Kuna Gorilla Mwakele. Sawa, tuzingatie muda.
Basi hata kwa uchache tuwapigie makofi kidogo.
Ndio. Haya hapo. Basi nina muda mchache uliobaki, kama kuna jambo naomba tumalizie. Muda sio rafiki.
Kidogo. Samahani kidogo.
Ndio.
Ningependa kuitambulisha kamati ya Pande Cup kwa sababu inasema tu Pande Cup, Pande Cup, lakini ile kamati nadhani ili mupate kuifahamu. Yupo mkurugenzi wa uhamasishaji wa Pande Cup anaitwa Gorilla Mwakele, ana uzuri kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa heshima na taazima, mwakilishi wa Pande Cup anyoshe mkono kwa niaba ya Gorilla Mwakele.
Huyu hapo kaka Festo.
Asante. Ningependa kumtambulisha Bwana Zuber kutoka Pande MPIRANI, ni mmoja wa wanakamati wa Pande Cup.
Mpira. Ndio. Zuberi Ng'anzi.
Zuberi, simama kidogo akuone.
Oh, Pande Cup. Hii ni Pande Cup bwana. Haina jambo dogo.
Ningependa kumtambulisha Bwana Omar almaarufu Omar Gurumbe.
Ndio.
Ningependa asimame kidogo ili wanakamati watu wamuone.
Kule bwana. Ndio.
Ningependa kumtambulisha mzee wetu, baba yetu, mshauri wetu, mzee Robert Msilanga na Gabona.
Baba mzazi. Baba mzazi.
Naomba usimame.
Sawa. Hey, DJ Ng'anzi, mpe nafasi yake bana. Hey, huyo. Hey, watubeba mgongoni. Hey, twende mzee waonyeshe. Wapi kitambi? Kitambi ya Kiyumbi hapo sasa. Nakubali. Wapi kitambi kwa DJ?
DJ, DJ, huyo ni mzee wa zamani. Hapo atazirudi mpaka kesho asubuhi. Ningependa kumtambulisha Bwana Zuberi Abedi.
Tuzingatie muda. Kaka Beri. Kaka Beri, nakuomba tuzingatie muda.
Ningependa kumtambulisha mzee wetu mwingine, mzee Diba, alikuwa anakutafutia ile jina lako la captain manager.
Dibwa Dibwani, rais wa Wanigo.
Diba Dibwani, captain manager.
Anaitwa rais wa Wanigo.
DJ,
Asante.
Tuna mwingine anaitwa Mwalimu Makoe, ni mwalimu ametoka kidogo, ana uzuru, lakini nadhani mnamfahamu, ni Mwalimu Makoe, naye ni mtu wa kamati ya Pande Cup.
Je, wa tunamjua, anafahamika
Bila kujisahau mimi mwenyewe Rajabu Zedi, na kuna mwingine ana uzuru Hasani Zedi.
Rajabu Zedi. Tunashatie muda tafadhali.
Hao ni wana kamati ya Pande Cup. Tunashukuru na tutapeana taarifa kwa mengine yanayokuja. Kwa hiyo usidhani ndo limeishia hapa. Kwa mawazo yao wengine walijua limekuja kwa swala la kisiasa.
Ndio, ndio,
Hapana, hili limekuja kwa sababu ya Pande. Kwa hiyo kama Pande itakuwa haipo, basi Pande Cup haipo, lakini kama Pande ipo, Pande Cup ipo. Kwa hiyo tutajulisha michezo itakayokuja hapa, tukisubiri zile likizo za mechi zetu za ligi kuu ya NBC.
kikumbuzi, ndio,
Pande Cup itakuwepo kama kawaida.
nakubali.
Tumemaliza
Tuombe uzima na afya njema, na sisi pia tupo na tutaendelea kuchukua vikombe vyenu na mpaka tutavimaliza.
Pande Cup. Nikisema Pande Cup
Umoja katika
tutakuja na kauli mbiu nyingi tu. Tuna MimiNaMtoZigi. Nikisema MimiNaMtoZigi unajibu damdam. Kwa hiyo kuna kauli mbiu nyingi zinakuja.
waambie,
Pande ni tajiri, Pande tuna kila kitu.
ndio,
Kwa hiyo tunashukuru, mmetuheshimisha, mmechukua kombe, bado liko Pande.
ndio,
Kwa hiyo naomba muendelee na sherehe zenu, tutakuja kwenye kijamvi.
ndio. Nilimwahidi Goila Makele, nilimwambia tukutane fainali, na amekuja na ameona kazi yangu sio ndogo.
Asante. Atakuja Goila Mwakere, atakuja kwenye kijamvi, yuko njiani.
Eh bwana,
DJ, tuachie ngoma, tuachie ngoma.
jamani, msafara uendelee.
Kitambaa Elodera poa.
DJ. Jamani ndugu zangu, hapa ndio pa mwisho, tunakunja tunarudi zetu mpirani. Tunarudi wapi? Mpirani. Ngoja niendeshe mimi pale.
Tunaenda zedi.
Zeni hakuna kubishana.
Ndio, ni kibali kinasema hivyo kwamba mwisho ni hapa, baada ya kuchukua kikombe kisha tunaondoka.
DJ. Kibali hakiruhusu. DJ. Tulia.
Naomba tuelewane.
Kibunzi. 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 Mwana mbuzi. Mwana mbuzi. Deke. Kuku. Wewe mimi tumekuelewa.
Chinga
Nyumbani kwangu hakuna watoto. Ndio mtamu kachukua nane. Nyumbani kwangu hakuna watoto.
jamani, jamani, tunaomba nguvu kidogo huko kwenye spika. Chinga, chinga, chinga.
Nyumbani kwangu hakuna watoto.
Tunaomba nguvu kidogo.
Yupi? Ah, Hasani. Hasani nani ujanja? Hasani. Hasani.